أيها القادح فينا أقصري، أتدري ماذا قلت أم لم تشعري؟ قدحت في مذهب أهل الحق، ويحك أغضبت إله الخلق. فما الإباضيون إلا علما لخلفاء الحق منا فاعلما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق الحمد لله كما يجب به حق الحمد لله. الحمد لله حمدا طيبا جللا مباركا فيه وفق الحمد لله. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فأحييكم أيها الإخوة الأفاضل بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni furaha tunakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Ni furaha tunakutana katika soko miongoni mwa masoko ya akhira. Tunamwomba Allah mtukufu kama alivyotukutanisha katika nyumba hii atukutanishe katika pepo yake, innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Tunakutana kutoka katika biladin shatta, kutoka katika sehemu mbalimbali. Sie tumetoka Zanzibar na ikhwa na takriban sote tunasoma katika nchi ya Oman, na tunapita sehemu kwa ajili ya da'wa la Allah azza wa jal, tukizilingania nafsi zetu na tukiwalingania ndugu zetu. Tunamwomba Allah tukubalie sisi na nyinyi matendo ya wema na atusamehe pale tulipokosea. Mauidhatu hadhihi laila, mauidha ya usiku wa leo biidhnillahi taala ni yale yaliyotukusanya hapa. Kitu gani kimetukusanya hapa? Kimetukusanya hapa Uislamu. Kwa nini tumekusanyika hapa? Tumekusanyika hapa kwa sababu sisi ni Waislamu. Fama qimatu lislam, basi ni ipi thamani ya Uislamu kwa Muislamu? Muislamu ni lazima ajue thamani ya Uislamu wake ili apate kuuenzi Uislamu. Muislamu asipojua thamani ya yeye kuwa Muislamu hawezi kuuenzi Uislamu wake, hawezi kujifahari kwa Uislamu wake, hawezi kufanya kwa mujibu wa unavyotaka Uislamu, bali atafanya kwa mujibu wa inavyotaka nafsi yake, hata kama itakwenda kinyume na Uislamu. Na hiyo inatokana na yeye kutokujua thamani ya Uislamu, inatokana na yeye kutokujua kima ya Uislamu. Ukitazama katika Qur'ani tukufu na sira za wema waliotutangulia kabla yetu, Muislamu atajua ni lipi thamani ya Uislamu katika maisha yake. Ukisoma katika Qur'ani utakuta amri imekwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Amri amepewa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yeye ndiye awe wa mwanzo katika waliojisalimisha kwa Allah mtukufu. Na ukirejea nyuma kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utaona da'watul anbiya, Sayyiduna Ibrahim, Sayyiduna Yaqub, Suratul Baqara aya 131, 32, 33. Utakuta wasia wa Sayyidina Ibrahim, utakuta wasia wa Sayyidina Yaqub, wakiwauliza watoto wao, mtamwabudu nani baada ya kufa kwangu mie? Na wao wanasema tutamwabudu Mola wako wewe na Mola wa baba zako Ibrahima na Ishaqa na Ismaila na Ishaqa. Kisha wanasema ya kwamba Tutabakia na tutakuwa katika dini ya Uislamu, da'watul anbiya. Kumbe Uislamu si jambo dogo. Uislamu ni jambo ambalo wanahusiana mitume kuwahusia watoto wao. Uislamu ni jambo ambalo wanalitaka mitume wabaki nao Uislamu huo mpaka siku ya kuondoka kwao. Katika mitume waliopata shida sana ni mtume anaitwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Kisa chake maarufu. Kazaliwa Sayyiduna Yusuf na Sayyiduna Yaqub alayhi salam. Katika riwaya au tarikh, wanachuoni wanasema mama yao akafa, kwa hiyo wakawa ni mayatima wa mama. Kisha katika umri mdogo Sayyiduna Yusuf akatolewa katika mikono ya baba yake, akatupwa katika kisima maarufu, au sivyo? Kisha akaokotwa akatolewa katika kisima akauzwa kwa pesa nyingi sana, au sivyo? La, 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 bithamanin bakhsi darahima maaduda, pesa kidogo sana, shilingi chache tu. Kwa hivyo akatolewa kwa baba yake akatupwa katika kisima, kisha akauzwa kwa pesa ndogo sana, thamani ndogo sana. Na baada ya kuuzwa akapelekwa akawa nani? Mtumwa. Na baada ya kuwa mtumwa akapewa na mihna nyingine, akapewa na mtihani mwingine wa kufungwa jela baada ya kutakiwa na mwanamke wa yule bwana wafanye naye fahisha, wafanye machafu ya uzini, ya zinaa. Akakataa, akasema nitamfunga, na akamfunga kweli. Na ukaja mtihani mwingine ndani ya jela, Allah akapa mtihani wa kubakia ndani ya jela sinin, bidha sinin, miaka. Wakati Sayyidina Yusuf tayari ametoka katika hii mitihani, amekuja katika maisha ya kawaida. Wakati Sayyidina Yusuf amekuwa sasa na yeye ni aziz, ni mtukufu katika kaumu yake, alimuomba nini Allah subhanahu jalla jalalu? Baada ya kukutana na ndugu zake na kuondosha yale yaliyokuwa baina yao na kusuhulishana baina yao, dua yake ilikuwa nini? Tawaffani muslima, nifishe nikiwa Muislamu. Yani thamani ya Uislamu ni zaidi ya hii mitihani yote iliyomkuta Sayyidina Yusuf. Yani yote haya yaliyomkuta si kitu, madamu yeye atabakia na kufa hali ya kuwa ni nani? Ni Muislamu. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Ukimtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwenda zake Taif, kisa maarufa, anapigwa kule mawe mpaka anachuruzika damu sallallahu alayhi wasallam. Anatoka anarudi zake, anafika anaegemea katika bustani. Riwaya, wanakuja malaika wa milima, wanakuja malaika wa mvua, wanakuja malaika wa ardhi, wanamwambia tunataka tuwaangamize hawa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la, huenda katika migongo yao watatoka wale waliokuwa ni Waislamu wakaja kuinusuru dini. Thamani ya Uislamu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaamrisha masahaba wahame. Wanahama. Wanapohama wanaacha mali zao, wanaacha familia zao, wanaacha biashara zao, wanaacha kila walichokuwa nacho, bali wanakubali kuyageuza mapenzi yao kutoka katika kupenda miji yao na kupenda pahala kwingine, kwa sababu Uislamu umemtaka afanye hivyo. Na qasas katika haya ni mingi sana. Sayyiduna Suhaib radhiyallahu tabaraka wa taala anhu Rumi ameingia katika mji wa Makka, kafanya biashara, kapata pesa nyingi sana. Imekuja amri ya hijra. Sayyidina Suhaib hakuadhibiwa na Makuraishi. Kwa nini hakuadhibiwa na Makuraishi? Kwa sababu yeye alikuwa ndiyo amekamata rasul mal, kwa Kiswahili wanasema mtaji. Amekamata rasul mal, mtaji wa biashara ya Makuraishi kaukamata yeye. Yeye ndo anawazungushia ile biashara, alafu wanagawana nini? Faida, ala sabili almudaraba, wanagawana faida.
Kwa hiyo wakasema huyu tukimwadhibu huyu biashara yetu itafanyaje? Itaharibika. Kwa hiyo wakamwacha pamoja kwamba ni Muislamu. Lakini ilikaja amri sasa. Amri gani? Watu inatakiwa wahame. Na Allah mtukufu katika surati Nisa kule anabainisha ya kwamba asiyehama fala wala yatala, hapendwi na Allah wala hapendwi na hatakiwi apendwe na Waislamu. Amri imekuja kwamba kuhama, kuhama. Sayyidina Suhaib anahama, anatoka nje, anakutana na kundi la Makuraishi, wanamwambia ya Suhaib ila ain, Suhaib unakwenda wapi? Sema ila almadina, anakwenda Madina. Anamwambia ya Suhaib jitana suuluka, umetujia hohe hahe, huna kitu, umetujia maskini we, kisha tumekupa mali zetu, umefanya biashara, umepata faida, tumegawana, umepata mali, halafu leo unataka uondoke na ile faida ulioipata, ile mali ulioichuma hapa Maka, uende ukamtajirishe Muhammad? Haliwezi kuwa. Akawaambia, nikwambie ni jambo. Wakasema tuambie Suhaib. Wakasema mnajua kwamba mie nimpiga mishale uzuri, na kwa hakika hata ni karibia mmoja wenu mpaka niwe nimemaliza mishale yangu, na kila mshale nitampata mtu mmoja. Kama ni 10 basi kati yenu 10 wataondoka. Sasa ninakupeni njia ya kati, wasat. Mali yangu nimeiacha katika mji wa Maka, sijaondoka nayo. Pesa zote nilizokusanya zipo Maka. Nendeni pahala fulani, sehemu fulani, katazameni pesa zote nimeweka hapo kwa thamani ya mniache mimi niende zangu, nihamie wapi? Nihamie Madina. Wakamwambia tumekubali. Wakarudi, wakatazama, wakaikuta mali, wakamuachia Suhaib Rumi akaenda zake katika mji wa Madina. Akatoa mali yake kwa ajili ya Uislamu, kwa sababu anajua thamani ya kupoteza Uislamu, kwamba kubaki katika mji wa Maka baada ya amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kupoteza Uislamu. Anajua thamani ya amri ya Allah na anajua thamani ya amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Salama katika masahaba wema wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika ndugu wa Bwana Mtume, wamenyonya ziwa moja. Abu Salama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamenyonya ziwa moja kwa Mama Thuwaiba al-Aslamia, alikuwa ndugu yake, alafu amemuoa Ummu Salama na wana mtoto wao anaitwa Salama. Imekuja amri ya kuhama. Abu Salama akamchukua mkewe akampandisha katika ngamia, na yeye akachukua akaikamata ile ngamia kwa mkono, halafu wakatoka zao wanaondoka. Wanatoka tu nje ya Maka, wanakuja watu kabila ya mkewe, wanamwambia Abu Salama, Abu Salama, wewe hama, lakini huyu mwanamke ni mtoto wetu sisi, haiwezekani akahama pamoja na wewe. Abu Salama asema mke wangu. Sema mke wako, lakini na sisi mtoto wetu, na sisi hatukubali wewe ukampotoe mtoto wetu umpeleke akapotezwe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, huyu atabaki. Tayeb, mchukueni. Anataka kumchukua, anamchukua na mtoto wake Ummu Salama, wanaenda zao, wanakuja watu wa kabila la Abu Salama, wanasema ni kweli bwana, huyu Ummu Salama ni mtoto wenu, lakini mabalu hadha alwalad Salama, huyu mtoto Salama huyu sio wa kwake, huyu ni mtoto wa yule Abu Salama, ni mtoto wetu sisi. Na wanamwambia Abu Salama, wewe kama unakwenda nenda, watu wake wanamwambia wewe kama unakwenda nenda, lakini huyu mtoto wako huyu hatukupi, wewe ndio ukampotoe, potoka peke yako. Mtoto wangu asema hata kama ni wa kwako, sisi tunamchukua kwa sababu ni mtoto aliyetokana na mtu wetu, na hatukubali mtoto katika mtoto wa watu wetu apotee. Tasawuri yao watu wa Ummu Salama wakasema, na sisi hatukubali huyu mtoto, hata kama ni Abu Salama ni wa kwake na huyu Ummu Salama ni wa kwake, Wananyang'ania na mtoto. Ummu Salama anaona na Abu Salama anaona. Watu wa kabila hili wamekamata mkono na watu wa kabila hili wamekamata mkono. Riwaya zimekuja waliwavuta yule mtoto mpaka mkono mmoja ukatomoka, na wanatazama na hawana cha kufanya. Ummu Salama analia na Abu Salama analia na hawana cha kufanya. Familia ikagawanyika, baba akabaki kwenye kabila akaenda zake Madina, mtoto akaenda kabila la baba na mwanamke akaenda kabila lake. Familia imeharibika, kila mmoja akachukua njia yake. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Uislamu. Kwa ajili ya Uislamu kila kitu yahun, kila kitu hakina thamani. Kila kitu hakina thamani kwa ajili ya Uislamu. Kila kitu hakina thamani kwa ajili ya Uislamu. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, wakati wa mchana amekaa zake nyumbani, amuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuja, akasema hadha laysa biwaqti majii, huu bwana si wakati ambao mtume huwa anakuja kututembelea, si wakati wake, kuna jambo limemleta. Abu Bakar akatoka mbio kwenda akamlaki bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume, akamuuliza Abu Bakar, kuna mtu ndani? Akamwambia naam, yupo mkeo, yani Aisha na mama wa mkeo. Qul ya Rasulullah, sema utakalo, usihofu, siri ipo. Mtume akamwambia tumeamrishwa kuhama. Akaandaa kisa kirefu, akaandaa wakahama, maarufu inajulikana. Wakati wanaondoka, amekuja mzee Abu Quhafa, mzee Uthman Abu Quhafa, baba yake Abu Bakar Siddiq, anakuja anamtafuta Abu Bakar. Habari imeenea Makka kwamba Muhammad amehama na Abu Bakar amehama. Akaja mbio mzee Abu Quhafa, akakuta wajukuu zake wapo pale, akawauliza aina abukum, baba yenu yu wapi? Akamwambia Hajar amehama na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal taraka lakum shay'a, hivi amekuachieni chochote au kachukua mali yote kakuachieni na njaa? Alikuwepo pale Bibi Aisha, wakaingia ndani wakakusanya mawe wakatia katika kifuko. Alikuwa yule mzee ni kipofu, akaja wakamkamatisha, akamwambia katuachia kifuko cha pesa hichi hapa, na hali ya kuwa hawakuachiwa chochote. Wakakubali kubaki na njaa, wakakubali kubaki na hali yao hiyo iliyokuwa duni, lakini yote ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Uislamu. Usiseme wale ambao wamejitolea roho zao kwa ajili ya Uislamu. Mtu wa mwanzo kufa katika Uislamu Bibi Sumaya. Bibi Sumaya mtu wa mwanzo kufa katika Uislamu, mama yake Ammar ibn Yasir, maarufu kisa chake Abu Jahl aduullah akamchoma mkuki. Na mtu wa pili kufa baba yake Ammar ibn Yasir, naye anashuhudia, maarufu kisa chake, walimfunga kamba mkono huu na wakafunga kamba mkono huu, halafu wakachukua ile kamba wakamfunga katika farasi na huku wakamfunga katika farasi, halafu wakazipiga shoti zile farasi, yani wakazitoa mbio zikamchana katikati. Ammar ibn Yasir anashuhudia, mzee Yasir ameuawa kwa njia hiyo. Na yote hayo yalikuwa ni mepesi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Uislamu. Ikiwa hawa wametoa roho zao kwa ajili ya Uislamu kahran wa kasran, kwa nguvu, basi wapo pia waliokuwa wanatoa roho zao kwa Uislamu radhia, wakiwa ni wenye kuridhia, kwa sababu wanaamini kwamba hii ni haki isiyokuwa na shaka, na wanaamini ya kwamba Uislamu una thamani na unastahiki kuitoa nafsi kwa ajili ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Muta anatuma jeshi lake, masahaba watatu ndio wamewekwa makada. Kiongozi wao Zaid ibn Haritha, hibu nabii sallallahu alaihi wasallam, mpenzi wa bwana Mtume Zaid ibn Haritha. Kiongozi wa pili, kiongozi wa kwanza Jafar ibn Abi Talib, ammi nabii sallallahu alaihi wasallam, ami yake Mtume. Kiongozi wa pili Zaid ibn Haritha, mpenzi wa bwana Mtume, na aliwahi kwa mtoto wake mara moja kabla haja Mtume hajaletewa utume na hajakatazwa mambo ya kujichukulia watoto.
Na mtu wa tatu Abdullah ibn Rawaha, shairu nabii sallallahu alayhi wasallam. Wanaondoka, wanakuja watoto wa Abdullah ibn Rawaha, wanamuaga baba yao, wanamwambia nasalu Allah ta'ala an yu'iduka ilaina ghaniman salima, tunamwomba Allah mtukufu akurejeshe ukiwa umepata ghanima, umepata mali ambayo umeikamata kutoka mikononi mwa makafiri, saliman, ukiwa umesalimika. Na yeye anawajibu lakinnani as'alu arrahmana maghfiratan wa darbatan dhata far'in takdhifu zabada hatta idha marru ala jadafi qalu ya man arshada Allahu min ghazi wa qad rashada, radiyallahu anhu wa ardah. Anasema nyie mnaomba mimi nirudi salama, lakinnani as'alu arrahmana maghfiratan, mie ninamuomba Allah mtukufu msamaha, halafu naomba nikutane na adui mmoja mkali sana, halafu anipige panga mie nife fi sabilillah. Hatta idha marru ala jadathi, mie nataka watu wakipita katika kaburi langu waseme ya man arshada Allahu min ghazin faqad rashada, ewe ambaye, ewe mpiganaji hodari ulioongoka na kwa hakika umeongoka. Yuko tayari badhlu nafs, kuitoa nafsi yake kwa ajili yao. Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib amu nabii sallallahu alayhi wasallam yupo katika maaraka, anawaona maaraka ghairu mutakafia, almaraka ghairu mutakafia, vita haiendi sambamba, haiko sawa. Jeshi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam likiongozwa na viongozi watatu lina wanajeshi 3,000. Wanajeshi wangapi? Jeshi la makafiri lina wanajeshi 300,000. Jeshi la makafiri lina wanajeshi 300,000. Wamekaa wanashauriana pale, tufanyeje? Turudi kwa Mtume tukamweleze. Akasimama mmoja wao akasema, sikilizeni bwana, sio tunapigana kwa ajili ya haki, hatupigani kwa ajili ya idadi, tupiganeni. Wakaingia. Alivyowaona wale wa Roma wanakuja kupambana na Wanakuja kupambana na Waislamu. Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib anasema ya habadha aljannatu waqtirabuha tayyibatun wa baridun sharabuha warumu rumu qad dana adhabuha alayya idha laqituha dhirabuha. Sayyiduna Jaafar ibn Talib anasema ya habadha aljannatu waqtirabuha, uzuri ulioje wa pepo na kusogea kwake. Yani yeye vile anavyoona hao ni watu hivyo, yeye anaona pepo ndio inamsogelea. Ya habadha aljannatu waqtirabuha, uzuri ulioje wa pepo na kusogea kwake. Tayyiba, pepo iliyokuwa nzuri. Wa baridun sharabuha, na kinywaji chake cha baridi. Warumu rumu kad dana adhabuha, na Waroma hao wanaokuja adhabu yao imekaribia. Alayya idha laqituha dhirabuha, nikikutana nao basi mimi nitapambana nao. Anaingia katika ghimari almaut, anapigana wa yustashhad radhiallahu tabaraka wa taala, anakufa shahid, na habari zinanukuliwa moja kwa moja kama leo tunasema live mubashara, live mubashara. Basi habari Mtume Muhammad yuko Madina, anaona mambo yanavyoendelea katika ardhi ya Muta, anaona mambo yanavyoendelea katika ardhi ya Muta. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anawabashiria masahaba, anawaambia istushhida Jaafar, tayari ameshakwenda katika janna Jaafar. Na Allah mtukufu, na Mtume anasema kabla ya kushuka, kabla ya kuuawa amekatwa mikono yake, na Allah mtukufu amembadilishia badala ya mikono yake amempa mbawa mbili katika pepo, anaruka kwa mbawa hizo kwenda anapotaka katika janna. Tangu siku hiyo Jaafar ibn Abi Talib anaitwa Jaafar at-Tayyar, Jaafar at-Tayyar, yani mrukaji, anaruka anapokwenda katika janna, akitaka zake kwenda Firdaus al-A'la, akitaka zake kwenda Aden, akitaka kwenda wapi, akitaka kwenda wapi, Jannatul Ma'wa, anapotaka yeye. Allahu akbar, ma a'zama hadhihi al-karama, ukubwa ulioje wa karama hii. Sayyiduna Abdullah ibn Rawaha, Sayyiduna Abdullah ibn Rawaha baada ya kuuawa Zaid ibn Haritha alikuwa anakula kipande cha nyama, halafu akakitupilia mbali, akasema umbali ulioje mpaka nimalize kipande hicho cha nyama, akakitupilia mbali. Halafu akashuka akasema, ya nafsu alla tuqtali tamuti fahadha himamu lmauti qad saliti, ewe nafsi, hata kama usipouawa hapa vitani utakufa tu, kiwanja cha mauti ndio hichi kimefika. Akashuka Akaingia katika vita akapigana hata stushhida radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, muqbilan ghaira mudbir, anaenda mbele bila kurudi nyuma. Na ikiwa hawa ni masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala anhu, basi hata katika jili ya wale waliokuja baada yao, hata katika vizazi vilivyokuja baada yao vya wale waliokuwa wanajua thamani ya Uislamu, wanajua thamani na ubora wa Uislamu, walikuwa katika manhaji. Al-Imam Abu Hamza Ash-Shari rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Abu Hamza Ash-Shari rahimahullahu ta'ala ameingia katika mji wa Makka kwa ajili ya kuiondosha dola dhalimu ya Bani Umayya. Akapambana nayo, amewashinda katika mji wa Madina. Akasimama katika mji wa Madina, akasimama katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatoa khutba moja hatari sana. Alipomaliza akaenda zake katika mji wa Makka. Halafu ikatokea mapigano ya pili, wakatuma jeshi kubwa. Alipokuwa anakutana nalo akatazama, naye ni katika tabi'in, katika wale waliokutana na masahaba, akasema nimekibeba kichwa ambacho nimeshachoka kukikosha na kukipaka mafuta. Ni nani katika mashababu ambao watakaokuja kwa ajili waje tupambane naye anipeleke katika janna? Akaingia katika vita akapigana mpaka stushhida rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu. Al-Imam Hilal ibn Atiya Khurasani, au kabla yake Hilal ibn Atiya, kabla ya Hilal ibn Atiya Yahya, al-Imam Yahya alinijiji na baba yake, mekutana majeshi mawili, jeshi ahli al-haq wal-istiqama na jeshi Sufria. Wamekuja wamevamia katika nchi ya Oman, wakakutana majeshi mawili. Akasimama Imamu Yahya katikati baina ya majeshi mawili, alafu akaomba dua, dua ya ajabu sana, na ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akaihakikisha dua ile katika uwanja wa Maraka. Dua gani aliomba? Alisimama akasema, Allahumma in kunta ta'lamu annana ala alhaqi alladhi anta tardah faj'alni ana awwala qatilin min ashabi waj'al ad-da'irata alayhim. Anamwambia Allah, ikiwa unajua, Allah, ikiwa wajua kwamba sisi upande wetu ndio tupo katika haki ile unayoitaka wewe, basi nakuomba Allah unifanye mie ndiye wa mwanzo kufa katika upande wetu, mie ndio wa mwanzo kufa katika upande wetu, kisha ufanye kushindwa kuwe ni kwa wale maadui. Kisha akaomba dua ya pili, Allahumma, Mola wetu, in kunta ta'lam annahum ala alhaqi alladhi anta tardah, kama wewe Allah mtukufu wajua na unajua kwamba wao wapo katika haki ambayo waitaka wewe, faj'al Shaibana, mfanye yule kiongozi wao awwala katilin fihim, ndio wa mwanzo kuuawa kwao, lakini ufanye kushindwa kuwe ni kwetu sisi. Wakaingia katika ghimari al-mauti, wakaingia katika ghimari al-mauti, wakapambana na akawa wa mwanzo kufa Yahya ibn Nujayh, ismuhu Yahya ibn Nujayh. Wakaingia na ikawa katika wa mwanzo kufa katika vita hii al-Imam Yahya ibn Nujayh, na Allah mtukufu akawafanya ahlul haqi wal istiqama, wakashinda dhidi ya maadui zao ambao ni Sufuria, na wakawa wameondoka na baadaye wakashindwa na akafa yule kiongozi wao Shaibani Diyushkri. La yahabuna al-maut, hawahofii kufa. Kwa nini? Liannahum ya'lamun, kwa sababu wanajua kwamba sisi, yani madamu tupo katika haki, kwa nini mimi niogope kufa? Madamu nipo katika haki, kwa nini mimi niogope kutangulia? Kwa nini mimi niogope kutangulia? Na katika wakia hii, baada ya muda kupita, likaja jeshi la pili la Banu Abbas, daula dhalima, wakakutana na al-Imam Al-Julanda ibn Mas'ud na al-Imam Hilal ibn Atiya al-Khurasani, wakapigana mpaka ikafika wakati ya kwamba hakuna mshindi wala mshindwa. Jeshi la maadui likatumia hila Hila ambayo ilifanya jeshi la Ahlul Haqi wal Istiqama lirudi nyuma. Wakachukua moto wakaenda wakaunguza nyumba za wapiganaji, pamoja na ndani yake kulikuwa kuna wanawake na watoto. Kwa hivyo wanajeshi wakaona kwamba familia zinaungua, wasiokuwa na hatia yoyote, wakarudi kwenda kuokoa familia. Waliporudi hawa wakaja wakawavamia wakawaua, mpaka wakabaki watu wawili. Akabaki al-Imam Al-Julanda ibn Mas'ud na kadhi wake Hilal ibn Atiya. Al-Imam Al-Julanda akamgeukia al-Imam, akamgeukia kadhi, akamwambia ayuha al-qadhi, hal yasauna taqiya? Akamwambia kadhi, je, inajuzu sisi kurudi nyuma? Kadhi akamwambia la yajuz, haijuzu sisi kurudi nyuma, tupigane. Imamu akamwambia kadhi, taqaddam, tangulia. Alqadhi akamwambia anta imami, wewe ndio imamu wangu, fakun amami, basi kuwa mbele yangu, wa alayya ahadun an la abqa ba'daka, na mie nachukua ahadi kwamba sitobaki baada yako. Wakaingia watu wawili wakapigana mpaka wakanala, wakapata ile shahada na wakafuzu fauzan adhima. Limadha? Kwa sababu wanaamini kwamba hii fikra tunayobeba, wanaamini kwamba huu Uislamu tulionao ndio Uislamu uliokuwa sahihi na hatuna shaka juu ya hilo. Min alqasas almatia arraia aljamila, miongoni mwa visa ambavyo ni vizuri sana vimehadithiwa katika kitabu cha Tuhfatul A'yan cha al-Imam Nuruddin Abdullah ibn Humayd as-Salimi rahimahullahu ta'ala radiyallahu anhu, qadhi min al-qudha, qadhi min al-qudha, miongoni mwa makadhi. Yani kadhi ndio kama hakimu leo, kama hakimu katika nidhamu za Kiislamu anamuita qadhi. Walikuja watu wakamuonea, alikuwa hazim adil, mtu mwadilifu sana, anafanya kwa haki. Madhalim wakakubaliana wamfanyie kama khadaa, au yani wamtupie jambo, wamzushie jambo, wamzushie jambo. Wakatafutwa watu wanne wakawekwa, akatoka mtu akaenda, ikasemwa kwamba huyu kadhi amezini. Wakaja katika siku ya hukumu, wakasema, kadhi, unaonaje ikiwa mtu atatuhumiwa na ikathibiti kwamba yeye ni mzinifu? Kadhi akasema ikiwa hajaoa atapigwa bakora 100, na ikiwa ameoa atapigwa mawe mpaka afariki. Uislamu kakubali alokubali, amekataa alokataa, shauri yake. Huo ndio dini ilivyokuja. Sisi hatujali kukataa kwake, si haituhusu, au sivyo? Uislamu ndio ulivyosema, na hilo jambo lina maslaha kwetu sisi. Leo wanaozeshana ndoa za mikeka, ndoa za haramu, wanaozeshana ndoa za mikeka, ndoa za haramu, na matokeo yake watoto wa zina wameongezeka mitaani, au sivyo? Na matokeo yake mtu imekuwa akikataliwa kuozeshwa, anapita mlango wa nyuma, anamzini ule mtoto, alafu anakuja anapewa hadia, chukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tunaziita zina zinazobarikiwa mbele za watu, zina zinazobarikiwa mbele za watu. Maana mtu atakayemuoa aliyokwisha kumzini, wanaendelea kuzini mpaka siku ya Kiyama. Sio hukumu yangu hiyo, hiyo kaitoa Sayyida Aisha, Bibi Aisha, na hadithi sahihi, na Bara ibn Azib, tazama Musannaf ibn Abi Shayba, zote hizo zimetajwa na wengineo katika Ahlus Sunan wametaja. Azaniyani idha ijtamaa, yani kaulizwa Bibi Aisha kuhusu wazinifu wawili watakapoana, akasema fahuma zaniyani majtamaa, ni wazinifu muda wote watakaokutana, ni wazinifu. Tayeb, Alqadhi alipoulizwa akajibu hivyo. Wakamuuliza Alqadhi, hata ukiwa wewe? Akasema hata nikiwa mimi. Wakasema imesimama hoja kwamba kadhi umezini. Akasema leteni mashahidi. Wakaja mashahidi wanne, zura na buhtana, wameshapangwa, wamepigwa pesa. Wakasema tumeshuhudia, tumeshuhudia kwa lafdhi moja. Kadhi akajihukumu pale kwamba natakiwa nipigwe mawe mpaka kufa. Wakamchukua kadhi. Hii ilikuwa katika nchi ya Oman, ameitaja Imam Salim. Wakamchukua kadhi wakampeleka sehemu ya kumpiga mawe, wakamchimbia shimo kama zilivyo taratibu za Kiislamu, wakamweka ndani, watu wakaitwa, wakashuhudia, ikasomwa hukumu kama alivyoitaja kadhi. Wakati wanataka kufanya tanfidhi ya hukumu, angalia adala, angalia watu namna gani wanavyojua thamani ya Uislamu Na namna gani wasivyokuwa na hofu. Wakati wanataka kufanya tanfidhi ya hukumu, mtu mmoja katika wale akataraja, akarudi, akasema kwa hakika mimi sikushuhudia. Watu wanne wamekamilika, hawajakamilika? Hawajakamilika. Lakini masala ni kwamba mwanzo imekamilika, mwisho haikukamilika. Je, tuchukue hukumu ya kwanza au tuchukue hukumu ya pili? Na hakuna mwanachuoni wa kuulizwa masala haya isipokuwa nani? Kadhi anataka kupigwa mawe. Kama wewe ndo kadhi utasemaje? Wewe ndo kadhi sasa, mtihani umekufika, utasemaje? Na wajua kwamba hii batili wanaotaka kufanya, lakini hukumu za Allah zinachukua dhahiri, hazichukui kwa siri. Ama siri watajua na wao wenyewe na Mola wao. Kadhi akasema fil mas'alati qawlani, katika hii masala mlioileta kuna kauli mbili kwa wanachuoni. Wako wanaosema tuchukue ya kwanza na wako wanaosema imeharibika. Na kwangu mimi, yani maana yeye mwenyewe mwanachuoni mujtahid, kishafikia daraja ya kutoa fatwa, anasema na kwangu mimi kwamba tunachukua kauli ile ile ya mwanzo, kwa sababu inawezekana huyu amebadilika kwa huruma iliyompata baada ya kuona mtu anapigwa. Akapigwa mawe yule kadhi mpaka akafariki, wakamzika. Na Allah mtukufu baada ya kuja tukio hili, Allah mtukufu aliwaletea mvua Omani, iliangamiza vijiji na wakabakia kwa muda wa miaka 40. Mpaka leo kuna baadhi ya vijiji vinaitwa malul muslimina, yani walikufa watu mpaka hawajui ni nani, hii ardhi ya nani, hii nyumba ya nani, yani hakuna alobaki. Baadhi ya vijiji, kwa wale waliokwenda Omani wanajua, kwa mfano Budbud au wengine wanaita Bidbid, kijiji chote kile kiliangamizwa, Hata mpaka leo wanaita ile yote ile ni amwali almuslimina, yani ardhi, mji mzima inaitwa ni wakfu wa mali ya Waislamu yote. Hawa watu kwa nini walikuwa wanaweza kufanya haya? Kwa sababu walikuwa wanajua thamani ya Uislamu. Anaweza kusema kwamba kuna kauli ya pili, lakini anajua kwamba mimi kama mufti haijuzu kuchukua kauli ambayo mimi mwenyewe siwezi kuifanyia tarjihi. Haijuzu kwa mufti kuchukua kauli ambayo yeye haifanyii kazi, haijuzu. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimikia yeye aitekeleze tu kauli hata kama iko dhidi yake, lakini kwa sababu anajua thamani ya ilmu, anajua thamani ya Uislamu. Sasa tukiuchukua huu Uislamu ambao umetajwa namna hii, huu Uislamu ambao umeletwa na wanachuoni na sira ya namna hii, tuje tuuchukue leo tuuweke katika Uislamu tulionao sisi leo, utaona kwamba Uislamu tulionao leo ni kwamba watu hawajui thamani ya Uislamu wao. Watu hawajui thamani ya Uislamu wao, na kwa kuto kujua thamani ya Uislamu wao ndio utaona mtu anafanya mambo mbalimbali ambayo anayafanya mpaka inafikia kwamba inawezekana yanamporomoa katika Uislamu wake, na yeye hali ya kuwa hajui au anajua. Na bahati mbaya sana hawa watu wanaoyafanya haya wamepewa nini? Wamepewa vinjia njia hivi vya kutokea tokea. Kuna baadhi ya watu wamewekea vijia njia vidogo vidogo, na vijia hivi badala ya kuwaongoza katika njia iliyokuwa ya sawa vimezidi kuwapotoa na kuwapeleka mbali. Watu leo wanagawa baina ya Muislamu na muumini, au sivyo? Kimuuliza nani Muislamu, hawa Muislamu ni yule aliyotamka tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nani muumini? Muumini ndio yule sasa mtekelezaji sasa. Yaani unataka kusema kwamba Allah mtukufu alipokuwa anasema, au wale masahabu wale wema, Saidina Yakubu alipokuwa akihusia fala tamutunna illa wa antum muslimuna, msife isipokuwa ni Waislamu. Ndio alikuwa anataka tufe aliyakuwa ni Waislamu wazinifu, Waislamu wanaolewa, Waislamu wanaovuta bangi, Waislamu wanaouza mihadarati, Waislamu wanaomiliki gesti za kuziniana, Waislamu wanaokadhaa, Waislamu wanaokadhaa, Waislamu wanakula riba, Waislamu. Ndio Allah alitaka Waislamu wafe na Uislamu huo. Kuna haddul adna. Muislamu, watu katika Uislamu wamegawanyika sehemu tatu. Watu wafahamu. Watu katika Uislamu wamegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kuna mtu anaitwa Muslim, Muislamu kisheria, sio kilugha, kisheria. Kuna mtu anaitwa Muislamu. Huyu Muislamu huyu ni nani? Ni yule ambaye anafata amri za Allah na mtume wake na anaacha makatazo aliyokataza Allah na mtume wake. Huyu anaitwa nani? Muislamu. Halafu kuna mtu wa pili anaitwa munafiki. Munafiki ni nani? Munafiki ni mtu ambaye anaacha kutekeleza maamrisho aliyoyataja Allah mtukufu na mtume wake, anaitwa munafiki. Na hawa wamegawanyika sehemu mbili. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye amekataa imani ya Kiislamu kwa ndani, akadhihirisha matendo ya Kiislamu. Yaani mfano mtu Paulo maana yake sio Muislamu, au sivyo? Halafu akatoka zake huko yani ndani ya nafsi anasema mimi sijatoka katika Ukristo, akabaki katika Ukristo wake, eh? Halafu akaja akasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na akawa anasali, anafunga, ufahamu, eh? Lakini ndani ya nafsi bado yeye ni nani? Ni Mkristo. Huyu anaitwa nani? Munafiki. Yaani ameukataa Uislamu ndani, ameukubali nje, anaitwa nani? Munafiki. Halafu kuna mtu wa pili ni mtu ambaye ameukubali Uislamu ndani, lakini matendo yake ya nje si ya Kiislamu. Ameukubali Uislamu, ukimuuliza hal tu'minu billah, anasema naam, mimi Khamisi bwana jina langu, uminu billah malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi min Allah. Ukimuuliza sala wajib si wajib, sala wajib. Zina haram si haram, riba haram si haram, kadha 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 kadha. Ha? Kakubali ndani ya nafsi na kajikubalisha kwamba yeye ni nani? Ni Muislamu. Lakini ukija ukimkuta katika waqi, katika matendo sasa, matendo yake hayawakilishi nini? Uislamu. Matendo yake hayawakilishi Uislamu. Huyu pia ni munafiki. Jina lake, asli yake ya kisheria, jina lake nani? Munafiki. Na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ziko saraha, na nafikiri Waislamu wengi tunahifadhi hadithi ayatul munafiqi thalatha, au sivyo? Dalili za mnafiki ni ngapi? Tatu. Si ndio Mtume asema? Akizungumza asema uongo, akipewa amana, akiahidi hatimizi, na akipewa amana anafanya khiana. Na katika riwaya imekuja na anapogombana fajar, hataki kupatana na aligombana naye, yeye tu, sikubali mimi mpaka chini ya mkunazi au mpaka chini ya mwembe watakutana, sijui siku ya kiyama, sijui wapi, wanasema wenyewe chini ya mkunazi, sijui chini ya mwembe, watajua na wenyewe. Nze huyu pia mnafiki. Na huu unafiki ndio ambao umeenea katika jamii yetu. Ukimuuliza mtu anakwambia mimi ni Muislamu, lakini vitendo vyake haviwakilishi Uislamu. Na huyu mtu ni hatari sana katika Uislamu. Kwa nini ni hatari sana? Kwa sababu watu wanamuona ni Muislamu, watu wanamuona huyu mtu anawakilisha Uislamu. Katika sehemu miongoni mwa sehemu, mtu mmoja alifuata akawa anamlingania mtu, anamwambia ingia katika Uislamu. Akamwambia niingie katika Uislamu kwa lipi? Akamwambia Uislamu unahalalisha vitu vizuri, unaharamisha. Akamwambia mimi ninavyoona sina tofauti baina yangu mimi na asiyekuwa Muislamu. Akasema kivipi? Akasema unaona wale Waislamu wote waliofanya nao kazi wale, pombe tunakwenda kunywa pamoja, wanawake tunashare pamoja, sijui vitu kadha kadha tunafanya pamoja, vitu kadha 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 tunafanya pamoja. Tofauti yangu mimi na wao nini? Kwa sababu wao tu wametamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, mimi sijatamka. Kama ni kutamka na mimi natamka. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah na Muhammad Rasulullah. Mzee, sikutamka tu, na mimi natamka na akaitamka. Akasema lakini ukitaka sasa kawaambie kwanza wale Waislamu waache yale. Mtu mmoja akasafiri kaenda zake China, fanya biashara kaenda zake China. Kufika China kule kapokewa na yule mwenyeji wake agent kule. Alipopokewa akamwambia yule agent, unajua kama mimi Muislamu eh? Akamwambia naam. Akamwambia hadhari, usije ukalisha nyoka. Usije ukalisha vyura, usije ukalisha nguruwe, usije akamwekea masharti, na nyama yangu utakayoletewa iwe imeandikwa halali. Tayeb. Wakakaa. Baada ya muda, leta oda. Akamwambia nataka unitengenezee simu feki. Sasa yule Mchina akashangaa. Akamwambia hivi, huu Uislamu umekwambia usile nyama ya haramu, lakini umekwambia utengeneze simu feki ukawauzie watu feki kwa kuambia kwamba ni original.
Maana mtu anapeleka sampuli original, ambia simu hii hapa, nataka kama hii. Akija huko anabandika stika za nini? Original, original, original. Anatuuzia. Tunaenda kununua betri za Samsung sijui nini, unafika pale unaambiwa hii original hii 15,000 na hii fana hii fake 5,000. Na akishia zile original zile, na tangu hapo sio original, zile zile fake zinafunguliwa pap, zinakuja zinatiwa huku tena zinabandikwa original, haziishi zile. Huyu hatari sana. Mtu mmoja katika nchi ya Uingereza alikuwa amepanda gari, anafanya kazi, mfanya kazi. Uingereza anatumia nidhamu ya mabasi. Watu wengi wanatumia nidhamu ya mabasi kuliko magari yao ya kawaida. Kwa hiyo kila siku yule Muislamu anakuja anapanda basi anakwenda mpaka sehemu yake ya kazi na anarudi. Na ikawa amezoea kila akija anakutana na yule dereva mpaka wakazoeana na dereva wa moja ya mabasi yale kwa wingi wa kuwa wanakutana. Siku moja wakati yule bwana amekaa, ameshashuka, yule dereva anampa change, akamzidishia pesa. Tujalie labda arejeshe shilingi 500. Tujalie. Arejeshe shilingi 500. Yule dereva akampa shilingi 800. Shilingi 800. Yule Muislamu akashuka. Aliposhuka hajatazama. Alivyotazama akaona shilingi 800. Vijana wetu huko wanasema nini? Sema brayo tajijua wenyewe. Mashaallah yani. Hajui hesabu, mjinga yule. Sijui watamhitaji maneno ya vijana. Sijui mimi. Fahamu. Lakini yule akamwita dereva akamwambia umenizidishia. Akachukua 300 akamrejeshia. Yule dereva akamwambia sijakuzidishia kwa kuwa nimesahau. Lakini mimi nilitaka nikuone we. Maana Waislamu nasikia wanasifika kwa amana. Sasa nilitaka nione hivi ni kweli Uislamu, kweli Waislamu wanasifika kwa amana, ndio nikakupa. Anasema alikuwa anatuhadithia kisa hichi, lau kwamba yule bwana angelichukua ile shilingi 300, mfano shilingi 300. Kwa maana angelikuwa ameuza Uislamu wote kwa shilingi 300. Inawezekana ameuza Uislamu wote kwa shilingi 300. Sasa kila Muislamu yeye ni mpaka, kila Muislamu ni ngome, kila Muislamu ni alama ya Uislamu. Anapokuwa yeye anajichafua, maana yake anaharibu na anawaharibia Waislamu kwa ujumla jamala. Kwa ajili hiyo ndio maana huyu mtu akawa ni mtu ambaye ni hatari sana katika Uislamu kuliko hata yule kafiri ambaye anajulikana ni kafiri moja kwa moja. Kwa hivyo Muislamu anapoishi katika maisha haya yualiko la karim, aishi aliyekuwa ni Muislamu kweli. Na hiyo ndiyo njia ya salama, na hiyo ndiyo njia ambayo anaitaka Allah mtukufu na anayoitaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu anapojua thamani ya Uislamu wake, anapojua kima ya Uislamu wake, ataishi aliyekuwa ni Muislamu. Na hii haina maana ya kwamba Muislamu hatoteleza, atateleza. Ni binadamu kama alivyo binadamu wengine, lakini atafanya haraka sana ya kurudi, atafanya haraka sana ya toba na kurudi kwa Allah subhana jalla jalaluhu. Haya ndio ambayo tumetaka tuyaseme katika jioni ya leo. Tunamwomba Allah subhana jalla jalaluhu atukubalie na atuandikie kuwa ni Waislamu wa kweli, na atufishe aliyekuwa ni Waislamu wa kweli, na atuepushe na nifaq, tuepushe na kufur. Allahumma inna nasaluka tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma inna nasaluka fi'la alkhairat tarka almunkarat wa hubba as-salihat wa rahmat almasakin. Fa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma inna laka na'bud ولك نركع ونسجد وإياك ندعو ونحمد. آمنا بك نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك كان محذورا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ومشايخنا ومعلمينا واساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. Guest house maana yake nyumba ya kulala wageni.
Kiingereza Kiswahili, au sivyo? Nyumba ya wageni, guest house. Kwa hivyo kwa ujumla jamala, hakuna katazo la mtu kuanzisha guest house, yaani nyumba ya kulala wageni, wageni wanapita. Na hii tangu zamani ilikuwepo. Zamani wakiziita nuzulan, sawa, wakiziita nuzulan. Au katika baadhi ya miasasa, kwa mfano Jamia Istiqama, katika baadhi ya matawi tunapita, wanazo nyumba za wageni wanaziita. Wageni mkifika mnapokewa, mnawekwa katika nyumba za wageni, ndio hizo hizo, lakini hawa tu wameziweka kwamba ni tabarru kwa wageni wao wanaopita. Mushkila tu ni kwamba itakapokuwa gesti hii au nyumba hii ya wageni inatumika katika hayo mambo machafu kwa ilmu, akiwa yeye mwenyewe anajua na hajaweka sheria yoyote katika ile gesti ya kukataza yale mambo, sawa. Yani mfano tumepita katika moja ya mikoa, bora nisiutaje kwa jina, zen, ikawa yule mwenye gesti ni mmoja wa viongozi ametupokea akatupeleka pale, jazakallahu khair. Wakati tunakwenda tukakuta pale imeandikwa laiha, yani tangazo, mwanamke na mwanamume hairuhusiwi kulala katika nyumba hii isipokuwa waje na cheti cha nini, cha kujulisha kwamba hawa watu ni wanandoa. Wakienda wakitengeneza cha uongo, hiyo tena sio juu ya mwenye gesti, ni juu yao wao, au sivyo? Lakini bahati mbaya tulipoingia pale, pamoja na kuwepo sheria na hivi, halafu imewekwa kwamba short time pia imekatazwa. Yani ameandika kabisa kwamba inaonekana hii sehemu ni maarufu kwa hizo short time. Kwa hiyo ameandika pale kwamba short time marufuku, humu ndani hakuna hasa short time. Lakini tulivyoingia pale tukakuta yule mlinzi yule afanya achukua yeye pesa yake ya mfukoni, anajua saizi bosi haji, awaingiza watu short time, wanatoka. Kosa litakuwa la bosi, kosa litakuwa la mlinzi, kosa litakuwa la nani? La mlinzi. Sawa? Kwa hivyo haiwezi kukatazwa moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu ina maswalihi ndani yake. Watu wanasafiri, wanakwenda sehemu mbalimbali, hawana pahala pa kufikia. Ikiwa yatakatazwa moja kwa moja, kwa maana watu watakuwa wanafikia wapi? Kwa haiwezi kukatazwa moja kwa moja, lakini pia hata ikiruhusiwa, inaruhusiwa kwamba aweke hizo sheria ambazo zitajulisha kwamba mambo fulani fulani fulani, kuingiza pombe na mfano haya na mfano haya, yote haya yanakatazwa moja kwa moja. Na ikitokea amegundua kwamba mmoja wa wafanyakazi amefanya tofauti na maelekezo alivyo, amtimue moja kwa moja. Sawa, kwa sababu amevunja yeye mwenyewe mkataba wa kazi yake. Bila shaka hata mambo ya kazi yatakuwa yanamlinda mwenye yule bosi kuliko kumlinda yule mfanyakazi, kwa sababu yeye ndo amekhalifu ule mkataba ambao amewekesha pamoja na bosi wake. Ama kuhusu mtu wa pili ambaye anamiliki nyumba na anajua ya kwamba nyumba hii inatumika kwa mambo ya haramu. Yaani kwa mfano mtu amemiliki nyumba, tusiseme tu mfano wa zina, tuseme mtu amemiliki nyumba alafu amewakodishia benki ya riba. Ajua hasa kwamba benki hii ya riba, na yeye sharikun fil ithmi, na yeye pia ameshirikiana nao katika yale makosa. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msisaidiane katika makosa pamoja na kufanyia uadui. Kwa hivyo madamu yeye anajua kwamba mtu huyu tabia yake si njema, au yeye anawakodishia watu wanapiga mamiziki ndani kwa sauti ambayo inawakera watu wote, tayib, ikiwa anafanya maasi yake yeye mwenyewe kasiri, sisi hatuna haki ya kumpeleleza, ya kumchunguza. Eti mimi ndo baba mwenye nyumba nikawa napita mlango natingisha masikio hivi, piga mziki huyo wapi? Hiyo haram, wala tajassasu. Uislamu umekataza wala tajassasu. Yale mtu anayefanya jambo lake kwa siri, sisi hatuna haki ya kumchunguza. Uislamu unachunga heshima za watu, Unachunga heshima za watu, hatuna haki ya kumchunguza. Anayefanya jambo lake kwa siri, hatuna haki ya kumchunguza. Lakini yule ambaye anafanya jambo lake mpaka linadhihiri na mtu anajua na yeye ndiyo mwenyewe kumiliki ile nyumba, amtimue, bali asili yake aweke masharti tangu mwanzo. Kama hakufanya hivyo na yeye anajua, kwa sababu tu ya darahima maaduda dunia yusibuha, basi ajue yeye ataiwacha hapa, yeye si wa mwanzo wala wa mwisho, yeye ataiwacha hapa. Kwa hivyo anafanya makosa na haitakiwi yeye kufanya hivyo. Pamoja na hayo, tunawekea pia tanbihi, sawa, kwamba watu wengi katika Waislamu wanapoteza au wanafanya au mali zao zinakwenda katika mambo yasiyokuwa na tija. Wanaijenga dunia lakini wanaisahau sana akhera. Wanajenga tu majumba manini manini, haikatazi, tunakaa duniani, lazima mtu akae katika nyumba, waila hawezi kulala sokoni, au sivyo?
Na Allah mtukufu anapenda aone athari ya neema zake kwa mja wake. Kwa mtu akiwa nazo ajenge vizuri hali kawaida, lakini pia asije akaisahau nini? Akhira yake. Walikuja watu wawili kwa Sayyidina Ali karrama Allahu wajha, na mmoja wamekuja wameuziana nyumba. Alipowatazama akawaona wote wana tamaa, macho yanawaka kwa dunia. Akaandika barua maarufu ambayo inajulikana kwa watu wote, akaandika qad ishtara mayitun min mayitin daran fi hayyil ghafilin. Kuna maiti mmoja akanunua nyumba kutoka kwa maiti mwingine katika nyumba ya waliojisahau. Wale watu wakaruka, ya amira almu'minin lasna bi amwat, kiongozi wa waumini, sisi sio maiti na nyumba yetu kadha kadha. Na Imamu Ali akaendelea anawasikiliza, alafu akaendelea kuandika, jidaruhu alawwalu yantahi ila alqabr, ukuta wake wa mwanzo unaishia kaburini. Wathani yantahi ila arasati alqiyama, na ya pili ila albarzakh, na ya pili inaenda katika barzakh. Wathalithu ila arasati alqiyama, na ukuta wa tatu unakwenda mpaka katika kisimamo cha qiyama. Warabi'u la nadri ayantahi ila aljanna am yantahi ila an-nar, hatujui ukuta wake unaopeleka motoni au unawapeleka wapi? Katika pepo. Fastadraku wakali. Imam Ali baada ya kuwatazama akawanasihi, laisa lilmar'i darun ba'da almauti yaskunuha illa alladhi kana qabla almauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Akasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, mwanadamu hana nyumba atakayoishi baada ya mauti, illa alladhi kana qabla almauti baniha, isipokuwa ile aliyokuwa akiijenga kabla hajafa. Fa in banaha bikhairin, kama ataijenga kwa kheri, kama ataijenga kwa kheri, basi saada yake hiyo. Ama akiijenga kwa shari, khaba baniha, limeshaporomokea jengo lake. Wa hakadha sha'nu hali dunia. Mmoja katika watu alikuja akamuuliza mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni, akamwambia lima, kwa nini nahnu, kwa nini sisi tunaipenda dunia maa kasri, maa qisari waktiha, pamoja na ufupi wa wakati wake. Wanubghidhu al-akhira, na tunaichukia akhira, maa tuli muddatiha, pamoja na urefu wa nini, wa wakati wake. Sote hapa tunaamini ya kwamba dunia fupi, au sivyo? Au kuna mtu anasema dunia ndefu? Dunia fupi sana. Tujalie mtu kapewa miaka 60. Nisameheni nimerefusha kidogo. Ikiwa mtu kapewa miaka 60, napenda kupiga sana mfano huu. Ikiwa mtu kapewa miaka 60, ikiwa kila siku atalala masaa 8, miaka mingapi itaisha kwa kulala? 20. Katika miaka 60 itabaki mingapi? 40, au sivyo? Hii miaka, yani masaa 8 kwenye 24 kwa siku ni theluthi. Kwa hiyo ukichukua theluthi ya miaka 60 ni miaka 20, atabakiwa na miaka mingapi? 40. Anafanya kazi huyu. Tujalie amefanya kazi masaa 8 kwa siku, atafanya kazi masaa miaka mingapi? 20. Katika miaka 60 kabakiwa na mingapi? 20. Huyu mtu alikuwa mtoto mpaka kufikisha miaka 15 imeondoka, hana dhambi wala thawabu. Si ndivyo tunavyofundishwa katika fiqh? Kabakiwa na miaka mingapi katika 60? Miaka 5, yani uhai wake kiuhalisia ambao anaweza akautathmini katika toa ni miaka 5. Hii miaka 5 tukimpigia sala hafikishi miezi miwili. Tukimpigia saumu hafikishi mwaka. Tukimpigia hija ni mara moja kwa mwezi, tena siku zake 10, wiki mbili. Hija ni kuanzia mwezi 8 ya tarwiya mpaka mwezi 13, atakayechelewa tena. Kwa hiyo 8, 9, 10 na 1 na 2 na 3, siku ngapi? 6, ndio hija imekwisha hiyo. Zaka ni 2.5 ya 100. Yaani ni kama mtu akiwa na shilingi 1000 anatoa shilingi ngapi? 25. Yaani kama una 1000 zaka yako ni shilingi 25. Hebu niambieni ndugu zangu katika imani, huyu ni mtu aliyeishi miaka 60, kafanya nini duniani? Hata apewe pepo na Allah mtukufu. Tuambiane kweli, yani ile bihaqi lillahi. Hapo hatujasema mambo ya safari, sisi tunaosafiri masaa mangapi tunakata majiani? Ha? Hatujasema vikao, wapenzi wa mpira, hatujasema dakika 90 zinazopotea. Ligi kamili, kombe la dunia, FA, Serie A, sijui Serie A, sijui nini na takataka gani na makorokoro gani. Hatujasema watoto wa siku hizi wanashughulishwa na magemu, Subway, mombo, unamkuta baba mtu mzima kakaa bombo bombo acheza game. Hizi nyakati zote hizi wewe, hizi hatujazihesabu hizi, tukizihesabu wallahi mtu wa miaka 60 anaweza kabakiwa na miezi miwili tu.
ambayo ndio thamani kwake, miezi miwili tu ambayo imebaki alifanyia kazi. Hii dunia ina kitu gani? Ina nini? Hiyo miaka 60 mingapi? Na miaka 60 sisi tukimuona tunasema Masha Allah, Mwenyezi Mungu amekupa umri mrefu, au sio? Kumbe maskini haisawi chochote, huenda ni miezi miwili tu. Sasa ajabu leo huu umri mchache wa dunia ambao sote tunaamini ni mchache, na huu ndio ukweli ulivyo, watu tunaupenda sana, tunaufadhilisha sana, tunaimarisha sana kuliko tunavyoimarisha akhera ambayo ni nini? Ni ya milele. Nini maana ya milele? Haina mwisho, haina mwisho, haina mwisho, milele haina mwisho. Yule alimu alipoulizwa kwa nini hali inatukuta sisi, akasema amartum duniyakum wa kharabtum akhiratkum, bwana nyinyi mumeimarisha dunia yenu, umejenga, umefanya, na umeiharibu akhera. Fatakrahuna an-naqla au tanaqula mimma amartumuha ila ma kharabtumuha, ndio maana mnachukia kuhama kutoka katika kile mlichokitengeneza kwenda katika kile mlicho kiharibu. Na hii ndio sababu lau kwamba kila mmoja kati yetu ataanza kufuatilia uzuri kabisa, atagundua kwa nini anachukia kwenda kule, atajua kwamba kuna kitu ashaharibu huko mbele, aogopa kwenda kukutana nacho. Ndio sote tunamwomba Mwenyezi Mungu salama. Kuna swali la pili ambalo ndio la mwisho. Naam.
Mimi nataka kujua Mtume Muhammad alikuwa ni madhehebu gani?
Swali linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa madhehebu gani? Hili swali kiuhalisia wake ni swali batil. Sawa? Ni swali batil. Kwa nini ni batil? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sheria. Mtume ni sheria. Ni Qur'ani, yani ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna. Allah, Mtume, si ndivyo? Sharia. Nini maana ya madhehebu? Madhehebu ni njia ya kukufikisha katika sheria. Kwa hivyo kiakli haiwezekani hii sheria ikawa na madhehebu, kwa sababu hizi njia ndio zinakwenda katika sheria. Sawa? Kwa hiyo atakayeuliza hili swali, inawezekana linatembea katika WhatsApp au nini, hili swali akauliza, hasa wale ambao wanasema kwamba si hatuna madhehebu, na hii pia ni madai ya uongo, nitaeleza baada ya muda tu hapa. Anayeleta hili swali ni kwamba yeye mwenyewe hajafahamu maana ya madhehebu, hajajua mauqi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizi madhehebu. Wazi? Nitakupigia mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anawaambia masahaba, la maarufu ya hadithi, la yusallianna ahadukum al-asra illa fi bani Quraidha. Sharia inatoka hiyo, asisali mmoja wenu sala ya alasiri isipokuwa katika mji wa Bani Quraidha. Sharia hiyo imetoka. Imetoka kwa nani? Kwa Mtume. Imekwenda kwa nani? Kwa masahaba. Masahaba wakatoka njiani, alasiri imewakuta. Mmoja akasema, yani kundi likasema, Mtume alikusudia kutuhimiza hatufanye haraka, hakukusudia tuipitishe sala kwa wakati wake. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sala ina wakati wake. Wakasema tunasali, na wakasali. Wamemkhalifu Mtume hao? Hawajamkhalifu. Wenyewe wamesema nini? Wenyewe wamezingatia kwamba alichokusudia Mtume tufanye haraka, hawajamkhalifu. Wengine wakasema Mtume kasema tukasalie Bani Quraidha, hata hiyo isha la asiri tutaisalia Bani Quraidha. Wakaenda wakasalia Bani. Wamemkhalifu Mtume hao? Mtume madhehebu yake nini kati ya madhehebu hizi mbili? Maana zishakuwa mbili. Kuna madhehebu ya kwanza inasema tunazingatia makusudio ya sheria, kuna madhehebu ya pili inasema tunachukua dhahiri ya sheria. Madhehebu hizi mbili. Mtume madhehebu gani? Wote wakaenda sasa. Sasa tunamtafuta Mtume madhehebu gani baina ya madhehebu hizi mbili eh? Wote wakaenda kwa Mtume. Mtume, madhehebu yangu mie bana nimechukua makusudio ya sheria. Na huyu akasema madhehebu yangu mie bana nimechukua dhahiri ya ulivyosema. Mtume akawapa akasema nyote mmepatia. Wazi? Kisa cha pili. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu siku moja anapita katika njia akamsikia mtu mmoja anaitwa Hisham ibn al-Harith anasoma Qur'ani.
Lakini tofauti na kisomo chake. Akamkamata, akamkabasa kanzu zake, alafu akampeleka, amemkabasa mpaka kwa Mtume. Akamwambia Rasulullah, huyu anasoma qiraa, hadithi sahihi kaipokea Imam Rabi na wengineo. Asema anasoma kisomo ambacho hujanifundisha. Yaani hichi kisomo hichi mimi sijakisikia hapo hasa kutoka kwako. Mtume akamwambia Hisham, hebu soma. Hisham akasoma, Mtume akamwambia hivi ndivyo ilivyoshushwa. Akamwambia Umar, hebu na wewe soma. Umar akasoma, akamwambia hivi ndivyo ilivyoshushwa. Halafu akamwambia hii Qur'ani bana imeshushwa na herufi 7, kulluha shafin kafi, zote zinatosheleza. Ndio inaitwa mpaka sasa kuna elimu inaitwa ilmu alqiraat, visomo mbalimbali vya Qur'ani viko 7 mutawatira na wengine wanasema 10 mutawatira. Ni visomo sasa hivi watu wana takhasus, yani wanachukua hiyo takhasus wanasomea kulia jamiati, vyuo vikuu vimewekwa kwa kusomea visomo tu vya Qur'ani. Mtume alikuwa madhehebu gani katika hivyo visomo? Yote. Sawa? Kwa hivyo anayeuliza swali, Mtume alikuwa madhehebu gani? Jawabu la kwanza tunamwambia swali lako batili. Na sababu ya batili yake ni kwamba hujajua maana ya Mtume wala hujajua maana ya madhehebu. Wazi? Hii nukta ya kwanza nataka niweke wazi. Nukta ya pili, anayesema sina madhehebu kabisa, pia na yeye si mkweli. Kwa nini? Mmoja kati ya mawili, ima wewe hana elimu, anawafuata wenye elimu. Wenye elimu wote wana madhehebu. Yaani yeye kumfuata kwake mwenye elimu, yule mwenye elimu ana madhehebu. Hakuna mwanachuoni leo utakayemtaja atakwambia sina madhehebu. Wote wana madhehebu. Sawa? Ima awe yeye mwenyewe ni mwanachuoni mujtahid, kwa maana na yeye atakuwa ameleta madhehebu mpya, njia mpya ya kufikiri. Kwa hivyo akikimbia hili ataingia kwenye hili. Na wengi katika hao wenye kusema sina madhehebu, sina madhehebu, wengi ni katika watu ambao kama sisi hatuna elimu, wapo waropokaji tu. Lakini huwezi kumkuta mwenye elimu anaelezea hayo. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, kuna watu wengine wanasema la, mbona watu walikuwa ni Waislamu tu na hivi. Tunawaambia mfano wa madhehebu ni mfano wa bitaka za simu. Hizi madhehebu zetu ni mfano wa bitaka za nini? Za simu. Ikiwa mimi nina Tigo na huyu Alwaladi hapa ana Zantel na Imam Sultani hapa akawa na Airtel, sawa? Sote tukakupigia na wewe una Vodacom, kwa namba yako tutakupata, hatukupati? Tutakupata, au sivyo? Huo ndio uhakika wa madhehebu. Huyu anamtaka Allah, huyu anamtaka Allah na huyu anamtaka Allah. Muhimu umpigie Allah mtukufu kwa namba yake iliyokuwa sahihi, ndio muhimu basi. Ndio maana ikaitwa fiqh. Fiqh maana yake wazi. Hatari iliyopo inapotokea tofauti katika itikadi, katika imani, hapa ndo hatari. Kwa nini? Kwa sababu itikadi ndio namba ya Mungu. Ukiharibu itikadi, kuwa Shia, kuwa Ibadhi, kuwa Sunni, haikufai kitu. Na ikiwa itikadi yako ni sahihi, kuwa Shia, kuwa Ibadhi, kuwa Sunni, mambo yako supu. Muhimu ni nini? Itikadi. Itikadi iwe sahihi. Kwa hivyo Muislamu azingatie sana mambo ya itikadi, asipotoshwe. Sawa? Na wakati haututoshi tungefanya tanbihi juu ya mambo, baadhi ya mambo watu wanaitakidi ambayo sio, wanaitakidi ya mambo ambayo sio, yanapelekea kuvurugika mambo. Mtu mfano, yani kwa haraka haraka tu tumefanyia tanbihi Sumbawanga. Kuna watu wanawapa viumbe sifa za Mungu, wanampa kiumbe sifa za Mungu, khata, itikadi batil. Kiumbe hawezi kuwa Mungu, sawa? Kama wanavyofanya Wakristo na baadhi ya Waislamu wanafanya, sijui kaburi, sijui walii, sijui sharifu, sijui nani, sijui Ali, sijui Huseni, wengine wajichana chana, wengine wajipiga piga, kila mmoja na lengo lake. Batil, batil. Wazi? Kuna watu wanampa Mungu sifa za kiumbe, batil. Mungu ana mkono, Mungu ana mguu, Mungu ana macho, Mungu ana nini, anakwenda na umemwekea sijui anakaa juu, sijui kwenye arshi, sijui anateremka, anapanda, mambo kama haya wanayatajataja. Batil, itikadi ya Kiyahudi. Uhakika laisa kamithlihi, Mungu hana mfano. Mama tasawarta bibalika fallahu jalla bikhilafi dhalika, qalahu Dhunnun al-Misri. Ukifikiri tu basi Mungu hayupo hivyo. Wewe ukifikiri ana mkono basi ujue hana. Ana macho basi, yani Allah yuko nje ya akili zetu. Wazi? Wewe usitaki kufikiri hasa kuhusu Allah. Wewe fikiria makhlukati tu basi. Jifikiri mwenyewe inakutosha.
Hii jana katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako watu wanaamini kwamba mtume alirogwa. Batil. Vipi mtume arogwe? Batil. Kuna watu wanaamini mtume amekufa kwa sumu. Vipi mtume afe kwa sumu? Wanataka kuthibitisha kauli ya wale, wanataka kuthibitisha kwamba mtume si wa kweli. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin, kwamba Mungu hawezi kumuua kwa maana mtume si wa kweli. Wanataka kuleta hizi habari. Batil. Wazi? Halafu kuna visa vinatungwa tungwa hivi mitume. Utasikia mara sijui katika sira watu wanahadithiana Utasikia mtume sijui alienda Isra na Miraji akamuona Mungu. Batil. Sio Isra na Miraji yenyewe, mambo ya kumuona Mungu kwenye Isra na Miraji batil. Nze? Haya, utasikia mtume sijui alikuwa na miaka 35 alijifungua nguo yake sijui alikuwa atakubeba matofali. Batil. Mtume hawezi kukaa uchi. Sawa? Na katika hizi pia zipo hadithi za mitume wengine, sijui Saidina Musa sijui nani. Sawa? Nataja haraka haraka. Kuna watu wanasema mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kwenda disco alipokuwa sijui na miaka 12 sijui 10 na ngapi. Batil. Batil, batil. Tangu mwanzo. Mtume maasum, amekingwa na Allah mtukufu tangu mwanzo mpaka mwisho. Kuna watu wanaamini mambo ya Haruta na Maruta kwamba ni malaika. Tumeshawahi kusikia Haruta na Maruta katika Qur'an? Sijui wakaja wakafundisha watu uchawi na hivi na hivi. Malaika la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma kuisha habari. Uchawi batil haki. Uchawi batil haki. Batil, malaika na batil wapi na wapi? Tunasema Haruta na Maruta ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Walikuwa wema, wamepewa sifa za uchamungu mpaka kufikia kwa ile sifa za uchamungu walizokuwa nazo mpaka wakapewa lakabu ya malaika. Na hii ni kawaida hata katika lugha ya kawaida. Ni masala ya kilugha zaidi kuliko kuwa masala ya kisheria. Sawa? Kuna masala yanakuja ya shafaa. Watu wanaamini kwamba wataingizwa peponi, motoni, alafu watafanyaje? Watatolewa. Batil. Ingizwa peponi, motoni na kutolewa. Njia ni mbili tu, imma shakira na imma kafura. Ukikufuru motoni milele, na ukiamini peponi milele. Njia ngapi? Mbili. Fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Wa man yasi, katika surati al-Jinni, man yasi Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalid fiha abada, milele. Mungu kashasema, kakata. Na watatoka hivyo siku ya kiyama, wao wenyewe watasema akhrijna, Mungu tutoe. Wataambiwa innakum makithun, mtabaki humo milele. Anakuja mtu anakuambia watatoka, shafaa ya mtume. Sijui na wengine wanadanganyana, kuna kilemba cha mtume kitatupwa motoni, halafu watu wataka watapita au watatolewa nje. Hizi zote khurafati zote. Kwa nini? Ili tu watu wapate kutengeneza mazingira ya Waislamu kutoka katika ule Uislamu uliokuwa halisi. Wazi? Yanakuja masala ya kumuona Mwenyezi Mungu batil, kwa sababu inalazimisha Mungu awe na sehemu. Mungu akiwa na sehemu, vipi awe na sehemu na ndio kaumba sehemu? Batil. Mwenyezi Mungu haonekani. Allah mtukufu ameshakata katika Qur'ani, la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara huwa al-latifu al-khabir. Ukipigana Qur'ani shauri yako, ma yahumuna. Na ukimuuliza mtu anakuletea riwaya. Riwaya inaweza ikawa ya kweli, inaweza ikawa ya batil. Watu wangapi wametunga riwaya? Mtu mmoja anakufa anakiri ametunga riwaya 300 za kuelezea Qur'ani. Mtu mmoja anasema amekufa ametunga riwaya 300,000 na zote zinaelekea kwa Waislamu. Riwaya hizi katika itikadi weka pembeni. Wewe chukua itikadi ya nini? Ya Qur'ani. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamidin la raiba fihi. Qur'ani. Na ukizitazama itikadi zilizokuwa zote katika Qur'ani, dalala zake ziko wazi, ziko wazi. Mambo ya sirati, naambiwa sijui kuna watu watapita kwenye sijui njia nyembamba kama nywele, sijui nyeupe, sijui nini, yote yale khurafat. Watu wameweka wameweka wameleta. Umefahamu? Siku ya kiyama bwana, makundi ni mangapi? Wa peponi, wa motoni, wala hatukutani. Wale wanafiki wale watawaambia Waislamu, undhuruna, tungojeni, naktabis min nurikum, kundi na kundi, tunataka tupate nuru yenu. Wale watawaambia nini? Nendeni zenuni bwana, tangu duniani tulikuwa tunakunasihini, mkakataa, mkafuata matamanio ya nafsi zenu. Kila mmoja na kundi lake. Halafu itapigwa nini? Mlango, huku rehma na huku adhabu, kila mmoja kivyake. Muumini anakwenda zake. Muumini Allah mtukufu anasema la yasmauna hasisa, hawasikii hata mungurumo wa moto. Wewe unasema waumini wataenda kupita hasa pale motoni, hata mungurumo Mungu anasema hawasikii, wewe unasema watapita. Na wengine wanapitiliza mipaka wakasema bali watu wote wataingia kwanza motoni, halafu ndo Mungu atawaokoa. Hayo pia yanakuja masala ya wakati wa kutoka roho. Watu wengine wanafikiri sakaratul mauti maana yake ni adhabu ya roho. La, la, la.
Sakaratul mauti haina maana ya adhabu. Kuambiwa muumini atapata sakaratul mauti haina maana ya adhabu. Sakaratul mauti ni ile hali ya mtu kuondoka tu duniani, hailazimishi adhabu hata kidogo. Muumini anakufa anapewa bishara bana, ya ayatuha nafsu mutmainna irji'i ila rabbiki radhiya mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Shaka anakufa murtaha, hakuna mambo ya adhabu. Muumini anakufa murtaha bwana. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihim almalaika alla takhafu wala tahzanu. Malaika wanakuja, kazi yao kuja ni kuwaambia nini? Msihofu wala msihuzunike. Kisha wanapewa bishara ya nini? Ya janna. Mtu anakuja na kuletea riwaya sijui ni kama kupigwa pigwa mapanga. Hii kama tutazikubali hizi riwaya tutaziweka kwa kafiri mnafiki, ama muumini mambo yake. Na mfano wa haya pia mambo ya adhabu za kaburi. Mtu mwingine anaamini kwamba kila atakayeingizwa kaburini atabanwa sijui mpaka mbavu zitoke kushoto na kushoto kutoke kulia, na wengine wameleta khurafa mpaka atoe maziwa alokunywa kwa mama yake, au sivyo? Zote hizi khurafa. Muumini bwana akiingia mule ndani kama ni mwema, hadithi zilizokuja na riwaya na hana aya za Qur'ani zinazoonyesha kwamba mule ndani ni fasihi, raudha min riyadhi janna, murtaha muumini bwana akiingia mle apokelewa na mahurul ain, apokelewa, apepelewa, ageuzwa, halafu anafunguliwa hasa mlango wa pepo, inakuja harufu kutoka peponi mubashira, inaingia katika kaburi, alafu anaambiwa namna umatal harus, lala kama anavyolala bwana harusi. Analala vipi bwana harusi? Murtaha eh? Anaambiwa lala kama anavyolala bwana harusi. Ama jitu kafiri au jitu nafiki liislamu jina likifika mule ndo kwanza linatiwa. Sasa ikiwa tutakubali riwaya za kutiwa shida kaburini, basi atakayepata shida hasa huyu. Wazi? Na yako mambo mengi ambayo yametajwa tajwa katika riwaya. Yamekuja mambo pia ambayo watu wengi wanayaamini mengi, yani mambo ya kurudi, sijui atarudi kurudi Nabii Isa, kurudi sio Nabii Isa peke yake, maana kuna Nabii Isa, kuna Mahdi. Kwa ndugu zetu Mashia wana imamu wao wa 12 naye atarudi eh? Kuna mwingine katokea juzi anasema Nabii Ilyasa eh? Haya, kuna wengine sijui wanataja Nabii Idrisa aliingia peponi akakomewa mule, sijui akaja akasahau viatu. Hamjasikia hichi kisa nyinyi? Akasahau viatu, halafu malaika alipotoka nje akamwambia Nabii Idrisa toka peponi, akasema sitoki, nishaingia. Yule malaika akamshtaki kwa Mungu, Mungu akamwambia muache huyo. Ndio anatafsiri kauli yake Allah, warafanahu makanan aliya katika surati Maryam. Zote hizi ni itikadi ambazo zinataka kuwafanya Waislamu wabweteke. Sawa? Waislamu wabweteke. Anaambiwa wewe dhulma, anadhulumiwa, anasema mimi nasubiri mpaka atakapokuja Nabii Isa. Naona wakati unatudiriki. Ala kulli hali, mambo mengi hapo yameingizwa katika itikadi, kiuhalisia wake hayapo katika wake. Muislamu itakiwa aishi uhalisia wake. Ishi wewe ni Muislamu basi. Mtu akikuletea habari kadha wa kadha, mwambie mimi ni Muislamu, nilichoamrishwa nafanya, nilichoamrishwa sifanyi, basi mwisho habari yake. Atakuja fulani, atakuja fulani, mwache aje, akija atanikuta, asipokuja kheri, tutakutana peponi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
إن المخالفين قد سمونا بذاك غير أننا رضينا، وأصله أن فتى إباضي كان محاميا لنا وماضي، مدافعا أعداءنا بالحجة وحاميا إخواننا بالشوكة، قد كان في المنعة من عشيرته، ولا يطاق باسه لسطوته، فأظهر الحق على رغم العدا، والكل من أعدائه قد شهدا.
Samih.
قد كان في أيام عبد الملك مع شدة الأمر وضيق المسلك، ناقشه وبين الصوابا، ولم يكن لبسه قد هابا، وكان لا يدعوه إلا باسمه تعززا بحقه وعلمه، فصار معروفا مع الجميع لما حوى من شرف رفيع، ونسبوا من كان في طريقته إليه لاشتهار حسن سيرته. ونحن الأولين لم يشرع لنا نجل إباض مذهبا يحملنا، من ذاك لا تلقى له في المذهب مسألة نرسمها في الكتب. فنحن في الأصل وفي الفروع على طريق السلف الرفيع، فنأخذ الحق متى نراه لو كان مبغض لنا أتاه، والباطل المردود عندنا ولو أتى به الخل الذي له اصطفوا. فلا احترام عندنا لرجل قد خالف الحق ولو كان علي، نرضى بما يرضى به الإله في دينه ونأبى ما يأباه. سيرتنا سيرة صحب أحمدا، لا نرضى أهل الظلم فينا مقتدى، بل كل ظالم خليع عندنا، وإن يكن قد حاز أبواب الدنا.